There's a rumor that Ruto is looking for Gachagua. Na tunataka kuambia Gachagua, wakati ulifukuzwa na Ruto, ulikuja tukakukubali. Now, kama kweli kabisa utafanya handshake na Ruto, Bwana Gachagua, tutakuweka chini kabisa, tutakukana tena, tutakukana na tukuondokee hata wewe. Today, in today's life, ukitaka tu kuchukiwa hii Kenya, this country, ukitaka tu kuchukiwa, ongea na Ruto. Hakuna njia rahisi ya kuchukiwa kama kuongea na Ruto, kama kuwa rafiki wa Ruto. Huo ndio ukweli wa mambo as at now. Na tunaambia anybody, unaona vile Uhuru Kenyatta tulikuwa tumemrudia, lakini baada ya yeye kwenda kuongea na Ruto, unaona vile tena amechukiwa. Wewe Gachagua, usijaribu, don't try, because if you do, you shall live to regret. Utakuwa umepoteza kabisa. So usijaribu na kuomba, waacha na Ruto na serikali yake, waacha wakae vile wanataka. Wewe hapo jitoe, jitoe kabisa, jitoe na uondokee. Hiyo ni ngori kubwa sana. Maina Njenga niliona jana akijaribu kuja juzi, niliona Maina Njenga akijaribu kuuza hii serikali huko Mount Kenya. Utaona vile atashuka. Mimi mwenyewe nilikuwa nimesema tutafute Matiang'i na atafute mtu kama Maina Njenga. One of my videos ukisikiza utaona nimeadvise Matiang'i atafute mtu kama Maina Njenga waunde serikali. Saa hii mimi nimetoka kwa huyo Maina Njenga, singetaka hata kumsikiza hata na namshua hata ukiuliza watu wa Nyeri Kibiruini mahali alikuwa, arudi huko tena aone. You not get the audience. Kama wangejua atakuja kuongea huo upusi, huo ushenzi, watu hawangeenda. Hivyo basi nasema natahadharisha anybody, usije kutuuzia Ruto kwa Mount Kenya. Usijaribu, because hatutanunua. We will not. We are very bitter with this guy. Very bitter. Kwa hivyo msijaribu kutupeleka kona kona hivi. Akikutafuta wewe Gachagua, ujue utaenda as an individual and you'll come to pay for it. You'll come to pay for it. Don't be tempted to go that route. Maina Njenga, wewe wachana na sisi. Kama unataka Ruto, sasa Maina Njenga, hebu nikuulize, wewe unaona vile watu wamekuwa abducted. Hiyo ni kitu pia unapenda. Nilisikia ukisema ati tu nini tutafanywa hii maneno tutafanywa, tutafanywa, tutafanywa. Ni mpaka lini? Ni hiyo ya kutenga. It is the same thing. Mtafanyiwa. Msikae mbali sana, mtafanyiwa. Msipotoroke kwa serikali, mtafanyiwa. Situfanyiwe. Ungekuwa unatuambia mmekaa kwa serikali, mmefanyiwa hii. Umekaa kwa serikali, mmefanyiwa ile. Sasa ni gani? Zero. Alafu nataka tukae huko. Are we stupid? Don't pretend to be Imbecile, my friend. Tutaki hizo stori zako, Maina Njenga. Tumekataa. Mimi kama ningejua unaenda hata sige kusikiza. Kama unaenda kuongea huo upuzi. Hatutarudi. Nakwambia wazi, kwa Ruto haturudi. Huko haturudi, Bwana Njenga. Na sio siri. Na nimewaambia hapa, ukitaka njia mzuri, kama unataka kuchukiwa tu, ule anataka kuchukiwa, afanye kitu rahisi tu, atafute Ruto. Sisi tunakuchukia the same day. Same day. Hata kama ulikuwa favorite wetu, tukuone mko njia moja, utakuwaje na serikali na abduct watu? Wow. Utakuwaje na serikali ile ina adapt, inafanya abduction on daily basis hapa? Utakuwaje na serikali ile mtu anapeleka nyumbani mshahara yake more than 50% inabeba? Aje? Niambie tu, labda mimi ndio sielewi. Utaendaje kwa serikali ile haina madawa kwa hosi, watu wanakatwa hiyo maneno ya SHIF na SHA hizo, unaenda hosi unapata huna pesa. How? So hiyo ni serikali ambayo hatutaki kuhusishwa nayo. Maneno kutuambia tutafanyiwa, hatutaki. Hatutaki sisi. Na sisi, na muelewe, sisi tushaenda. Kurudi haturudi. We are not turning back, Bwana Maina. Sasa wewe na makesi zako, mimi najua ni makesi mingi mingi. Kama uko na differences na Gachagua, kwa sababu ni kweli yeye ndiye alikufanya uwe na makesi kotini, wewe jua vile mtasort, not through taking us back to where Ruto is. Please don't attempt, because we will not allow you to do that. We will not allow you to do that, my friend. So we ujipange. Sisi tulikuwa tumekuchukua na ungepata kiti yote Maina Njenga Kenya hii, Mosu Mount Kenya, ungepata any post. Lakini hiyo kanjia umepita. Hey, my friend, huko sisi hatuko pamoja hapo. Sasa tumekuondokea vile tuliondokea Uhuru juzi. Vile tumeondokea Uhuru Kenyatta ndio tumekuondokea. Wacha tubaki na Gachagua na yetu pia tunampatia warning akienda hiyo kajia na tunasikia anataka anatafutwa, akifanya tu handshake watu wanashuka kutoka kwake na tunasonga mbele. Sisi tuko na wacha tukae, wananchi wakae mahali wanataka kukaa, na ni mahali mbali na Ruto na serikali yake. It is as simple as that. So Gachagua, wewe kaa na sisi, na huko kwetu tuko na faida kuliko huko hiyo serikali